Naitwa Kamishna Msaidizi wa Hifadhi Mathew Michael Mombo, niko Hifadhi za Taifa Tanzania, makao makuu Arusha. Nashughulikia masuala ya migogoro na mipaka ya hifadhi zote za taifa Tanzania. Hapa tuliko wilaya ya Bunda, tumekuja kwa zoezi moja la kuhakikisha kwamba wananchi walioko katika kata ya Nyatwali, mitaa ya Tamau, Nyatwali yenyewe, Kariakoo na Serengeti wanalipwa fidia zao ambazo ni stahili yao inayotakiwa kulipwa ili waweze kupisha eneo lile la Nyatwali linalotwaliwa na serikali kwa maslahi mapana ya serikali na kuwa sehemu ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Eneo hili la Nyatwali linatwaliwa kwa sababu ya umuhimu wake katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira na maeneo ambaye ni ya kimkakati kwa manufaa na maslahi mapana ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijasema lolote, nipende kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi magumu ya kuweza kulipa wananchi hawa ili waweze kupisha eneo hili muhimu kwa ekolojia ya uhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Ukijaribu kuangalia umuhimu wa eneo hili, una maslahi mapana ya serikali yetu. Moja, Ziwa Victoria ni ziwa ambalo liko karibu sana na hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa upande huu wa Nyatwali. Hivyo basi, kwa sababu ya maji yake kuwepo muda wote, wanyama wamekuwa wakitoka katika eneo la hifadhi ya taifa ya Serengeti, eneo ambalo sasa hivi ndio linahifadhiwa, kwenda kwenye maeneo haya ya Nyatwali kwenda kupata maji. Sasa wanapokwenda huko utakuta kabisa kwamba wanyama wanapopita na wananchi wako katika maeneo hayo wameshafanya maendeleo yao na shughuli za kilimo, wamekuwa wakipata adha kubwa sana kutoka kwa wanyama waharibifu na wakali kama tembo, simba na wanyama wengine ambao wanaambatana na wanyama hao kwenda kupata maji katika ziwa Victoria. Uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka sasa imeshatoa jumla ya shilingi takriban bilioni 45.99 ili kuweza kulipa fidia ya wananchi wa Nyatwali wa vile watu wote wa mitaa yote minne kwa maana ya Tamau, Nyatwali, Kariakoo na Serengeti. Mwanzoni wale watu waliofanyiwa uthamini na uhakiki ndio ambao fedha zinazostahili wao kulipwa ndio hizo za bilioni 45.99. Lakini kuna maeneo mengine kama makaburi, wale ambao hawajathaminiwa kwa sababu hawakujitokeza wakati ule, lakini na makaburi mapya ambayo yamejitokeza toka uthamini wa kwanza ukamilike, ili zoezi hili likamilike kabisa moja kwa moja. Ni jumla ya shilingi bilioni 9.1 ndizo zinazohitajika ili kukamilisha zoezi lote kwa pamoja.
Shukuru kwa mpango wa serikali kuja na zoezi la kutuhamisha, hilo hatuna pingamizi nalo, tayari tushalipokea na mpaka sasa hivi tayari tumeshalipwa fidia zetu na tupo kwenye maandalizi sasa ya kuanza kutoka kwenye maeneo haya. Kama unavyoona hili gari nyuma yetu hapa, hawa ni baadhi ya wenzetu ambao tayari wameshaanza kutoka, nikiwemo mimi miongoni mwetu, mimi pia nimeshahamia, nipo Ramadi. Lakini sambamba na hivyo, tunaiomba serikali yetu ya Mama Samia pamoja na uongozi wa halmashauri utusaidie sasa kwa hiki kipindi tulichonacho, kwa huu muda tuliobakia nao huu, utupatie ulinzi, kwa sababu sasa hivi tunavyosema hivi, hata jana leo pia kuna baadhi ya wanyama kama tembo vile tayari wameshaanza kuleta usumbufu na uharibifu kwa wakazi ambao tayari bado hawajaondoka. Yaani juzi na leo na juzi jana na leo Kumekuwepo na uharibifu, yani tembo anabomoa nyumba. Sasa hiyo ni hatari sana.
Walikuwa wanapata changamoto kuu mbili. Changamoto ya kwanza, ziwa likijaa nyumba zao zinazama na mashamba yao, upande wa magharibi. Upande wa mashariki, tembo na wanyama wengine wanakula mazao yao. Kwa hiyo maanake wanapata changamoto pande zote mbili. Mvua ikishakuwa kubwa, nyumba zao zinazama. Hata kwenye uthamini mwaka huu, baadhi ya nyumba hatukuthamini na mashamba kwa sababu yalizama, yameshakuwa sehemu ya ziwa. Sasa kwa nini tunasema wananchi wa Nyatwali wahame? Jambo la pili, hifadhi ya Serengeti Mungu alivyoiumba ameiunganisha na ziwa Victoria. Sisi baada ya kuhamia hapa eneo la Nyatwali, maana yake tukakata mawasiliano kati ya hifadhi ya Serengeti na ziwa Victoria. Huko zamani wanyama hawa wakubwa, tembo, kifaru na kadhalika, hawa wanyama walikuwa na tabia ya kuja kutoka kwenye hifadhi ya Serengeti na kuja kunywa maji kwenye ziwa Victoria ambayo ndio hii kata ya Nyatwali. Sasa baada ya eneo la Nyatwali kujengwa na kuwa makazi ya watu, ilisababisha hawa tembo kukosa maeneo ya kunywa maji. Na kama unavyoona saa hizi wamekusanyika hapo, wanatafuta namna ya kuvuka kwenda ziwani kwenda kutafuta maji, lakini hawana namna ya kuvuka kwa sababu hapa kuna barabara, magari yanapita, kwa hiyo wanapata stress. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa sababu bila kuiunganisha hifadhi hii ya Serengeti na ziwa Victoria, hifadhi hii itakufa. Kuna mzungu alisema Serengeti shall never die. Sasa bila ziwa Victoria Serengeti itakufa, kwa sababu wanyama wengine pundamilia na wale wengine wote huwa wanahama kwenda Masai Mara kufuata malisho na maji. Sasa hawa ambao hawahami, kipindi cha kiangazi wanapata shida kweli kweli, hawana sehemu ya kwenda. Sasa tembo kwa sababu ana nguvu, anatisha na ana ulinzi mkubwa, anapita humu kwenye nyumba za wananchi, hasira kwenda kutafuta maji, anavunja nyumba za wananchi, anakula mazao yao, na kila wakati serikali inalipa fidia ndogo ndogo watu walioumizwa na tembo. Kwa hiyo uamuzi huu wa kuhamisha utajenga uchumi wa Bunda, utajenga uchumi wa Tanzania. Kwa nini nasema itajenga uchumi wa Bunda? Maeneo haya ya pembezoni saa hizi tutajenga hoteli za kitalii na makambi mbalimbali ambapo sasa wanyama watakuwa hapa wanapatikana, wanaenda ziwani, ni eneo rahisi kuwaweza kuwaona. Na eneo hili litachangamka zaidi kwa sababu hata hifadhi yetu kanda hii ya Ziwa Magharibi, makao makuu yanajengwa hapa Bunda. Maana yake itaongeza fursa za kitalii kwa ajili ya eneo letu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali na pia niwashukuru na wananchi wa Nyatwali. Wananchi wa Nyatwali wamefurahia uamuzi wa wao kuhama kwa sababu kwa adha wanayopata kila mwaka ya wanyama. Wakilima tembo anatafuna, wakihifadhi kwenye magala tembo anavunja nyumba, kwa sababu tembo amebadilika tabia wakati wa kiangazi, akinusa kuna chakula ndani anavunja nyumba, anaenda anachukua chakula anakula. Sasa saa hizi wananchi watarelax kwa sababu wamepata fidia yao. Na lingine ambalo nataka nilisisitize kwa wananchi wa Nyatwali, wameomba kwamba kwa kipindi hiki ambacho sasa wanahamahama, basi tusaidie kuwazuia hawa tembo wasio wanawavuruga nyumba zao na zile mali zao ambazo wanajiandaa kutoka. Sisi kama serikali tutaongeza ulinzi ili wasipate madhara ya tembo na wanyama wengine. Niwaombe wananchi na niwashukuru pia wale ambao wameshahama na ambao wanaendelea kuhama. Niwaombe na wengine wote tujiandae vizuri kwa ule muda tuliopewa tuweze kuhama ili tuwe salama, na sisi serikali tunawasaidia katika utaratibu wa kuhama kwa kuwapa ulinzi, vibali vya kuhama na kuhamisha wanyama. Hatutakuwa na muda wa kusema kwamba watu watabaki hapa. Ikifika mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 mwishoni, watu wote lazima hapa wameshatoka kwa sababu wameshalipwa fidia. Na niwashukuru kwa sababu wananchi wameipokea kwa raha kidogo hili swala la fidia. Mji wangu wa Bunda saizi umechangamka kwa magodoro yameisha, kwa sababu watu wanunua magodoro, bati, hata magari. Leo nilikuwa natafuta gari la mchanga, ni ngumu kuipata kwa sababu magari yanajenga. Sisi tutaandalia maeneo ya kujenga makambi kwa sababu Bunda hii sasa au mkoa wa Mara Tuna airport Mheshimiwa Rais Dr. Samia anajenga pale Musoma. Ikishaisha ile airport, ukitua tu pale kilomita 75 huko hifadhi ya Serengeti, badala ya kutembea kilomita 200 na au 300 na kitu kufika kwenye hifadhi ya Serengeti. Ukitua Mwanza kilomita 200, 158 tayari huko kwenye hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo uhamishaji wa wananchi wa Nyatwali utachochea utalii katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Na pia katika nchi yetu hii, kutokana na mazingira tuliojenga ya kuitenga Serengeti na Ziwa Victoria, ni kwamba hatujawahi kupata utalii, muunganiko wa utalii wa kwenye hifadhi na wa Ziwa Victoria. Sisi tunatamani mzungu sasa akitoka kule Ulaya, anaogelea, anakuja, anatembea, akimaliza huko kwenye hifadhi, anatakiwa sasa watu wajenge kule pembezoni mwa ziwa, anaenda kulala kule, anacheza na maji, anafanya uvuvi ambao uvuvi wa kuvua sangara, sato, anaenda kumchemsha au kumkaanga au kumchoma sato ambaye anarukaruka. Sasa hiyo concept ya kuiunganisha hifadhi ya Serengeti na utalii wa Ziwa Victoria ilikuwa haipo, lakini sasa kwa kitendo cha Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya maamuzi magumu ya kuwalipa wananchi wa Nyatwali imesaidia sana kwenda kuiunganisha hifadhi ya Serengeti na Ziwa Victoria, na itakuza utalii kama dhima ya Mheshimiwa Rais alivyo kwenye filamu yake ya Royal Tour, itakuwa inaunganisha ile nguvu ya utalii katika nchi yetu. Na hii hifadhi wa Tanzania wanapaswa kuielewa. Hii hifadhi ni mali ya dunia, sio mali ya Tanzania. Mnavyoiona sisi tunaisimamia, sisi tumepewa dhamana na dunia. Ukiona hivi vitu hivi duniani, umepewa wewe, umepewa na Mungu kwa niaba ya wengine duniani. Kwa hiyo hifadhi ya Serengeti ni wazungu wanasema ni heredity, ni urithi wa dunia, lakini tumepewa sisi Tanzania. Anachofanya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba dunia mali yao ya urithi iko salama, na ndio maana tumefanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba tunalipa watu fidia. Nawashukuruni sana.